Back. Na kama ndo unawasha TV yako basi unaangalia Ndoto Kubwa kupitia Clouds TV pekee, na siku ya leo tunaongelea kujiongeza. Swali letu ni je, sisi ni mashujaa tunaowa inspire ama kuwahamasisha wabunge kujiongeza?
Hapo sasa.
Je, sisi ni mashujaa ambao tunawa inspire wabunge kujipimpu?
Ameshasaidia kujipimpu Kiingereza, kuinspire Kiingereza.
Kujipimpu.
Extra mile. Okay guys, nilikuwa nataka kusema kwamba unajua kwamba unaweza kukaa na mbunge wako na kumshauri namna ya kuleta maendeleo katika eneo lako, ikiwemo miradi ya uboreshaji wa makazi na miradi mingine.
Aha, ulikuwa unataka kusema?
Unachotakiwa kufanya ni kuandika barua na kuipeleka katika ofisi ya mbunge wa jimbo lako, ambapo itapokelewa na msaidizi wa mbunge wako.
Okay.
Kumbuka kwamba ofisi za wabunge zinapatikana ndani ya ofisi za mkuu wa wilaya yako. Natumaini unaifahamu ofisi ya mkuu wa wilaya.
Sasa mimi itabidi nitafanya kitu kimoja.
Unaijua?
Nitaanza kwenda wilaya zote tatu za Dar es Salaam, alafu natafuta ofisi ya mbunge.
Hivyo ukigoogle pale unaweza ikaonyesha
Sina uhakika.
Angalia kwenye Google na nini?
technology.
Kwenye Google nini?
What is this?
Google nani kwenye WhatsApp.
Google nini?
Google Plus.
Google.
Google.
Anyways, studio tuko na hujamaliza tu dada.
Swali langu bado sijamaliza swali. Sijamaliza kaka. Sorry, I meant nilizani nimesikia sauti ya Nixon.
Maliza mama.
Swali langu ni je, ni vijana wangapi wamewahi kwenda kuonana na mbunge wao juu ya swala la kimaendeleo? Ni vijana wangapi wamewahi kwenda kuonana na mbunge wao juu ya swala la kimaendeleo? Nixon, umeshawahi kwenda? Unaota kila siku usiku au pajui kwa mbunge, right?
Nimeshakwambia hivi. Kwa mbunge kwake au wapi?
I mean ofisi.
Ndio nikwambie hivi, kuanzia kesho naanza Jumatatu naanza safari ya moko moko wilaya zote tatu, alafu niangalie kuna ofisi ya mbunge.
Yeah.
Okay.
Okay.
Kwani kuna mbunge wa Ilala?
Nadhani kwa wote hapo ambao hatujui.
Nimeuliza. Kuna mbunge wa Kinondoni?
Hatujui. Hatujui.
Mbunge wa Kinondoni? Wa Ilala? Sawa sawa.
Ina maana ulikuwa ufahamu hilo swala.
Nilikuwa nauliza tu kwa sababu ziko
Sio
Okay, kwa sisi
wilaya tatu.
mbaya kama hujui, sio mbaya.
Ziko wilaya tatu.
yaani mnaongea sana siwaelewi. Pigeni magoti. Kwa wale ambao hamfahamu ofisi za wabunge, ni wakati wenu sasa kufahamu kwamba wabunge ofisi zao ziko wapi ili muweze kuwafuata na kuwapelekea ideas za kufanya projects za maendeleo. Studio niko na Kelvin kutoka, ni mtangazaji wa kituo fulani cha TV. Niko na Zuhura, niko na Mohamed, niko na Nicholas, niko na Diana na tunazungumzia kujiongeza. Ila kabla hatujaenda kuzungumza, kuna jambo ambalo ningependa tuangalie kiurahisi. Tuko sawa?
Princess.
Atuendelee na naniliu. Maana wameshika karatasi za balloon debate vipi?
Nikiwa bado nimeshikilia.
Alafu brother umemuita jina gani?
Tushamaliza.
Princess.
Princess Diana.
Yeah, she's princess.
Haya majina jamani.
Okay.
Kumbuka hilo jina.
Show jamani mnaitana hivyo jamani. Kweli?
Okay. Mara nyingi vijana tumekuwa na mashujaa ambao wao wanatuinspire na tunaowaangalia. Katika ulimwengu huu wa dijitali, vijana wengi tumekuwa wabunifu na tunaopenda kujaribu, hivyo kusababisha sisi kuwa inspire wabunge, madiwani na viongozi wengine katika jamii. Kuna baadhi ya vijana ambao wao wanawa inspire sana viongozi hapa nchini, lakini pia kuna vijana ambao wako hapa na kuna vijana ambao wako nje ya nchi. Hao ni vijana ambao wanajituma kwa namna moja au nyingine kufanya vitu vya maendeleo kiasi kwamba mpaka viongozi wanashangaa vijana wanaweza kufanya nini. Nina baadhi ya vijana hapa, najua vijana wako wengi sana Tanzania, na inawezekana unatuangalia kuna harakati ambazo unazifanya kwa ajili ya jamii yako huko unapoishi, ila hawa ni wachache tu ambao nitaenda kuwasoma wamefanya nini. Huyu wa kwanza anaitwa Doris Mollel. Ni binti aliamua kuanzisha Doris Mollel Foundation inayojihusisha na kupunguza vifo vya watoto njiti. Foundation hiyo inafanya kampeni za kuwaelimisha zaidi watu kuhusiana na maisha ya watoto njiti, jinsi ya kupunguza vifo vya watoto njiti na pia kufanya fundraising ya kukusanya pesa kwa ajili ya kununua vifaa vya watoto njiti ambao wako mahospitalini.
Ulienda Leaders School?
Watoto njiti ni nini?
Premature baby, watoto ambao wanazaliwa kabla ya wakati, yani miezi 9 au wanazaliwa miezi 7 ndo watoto njiti.
Kabla ya wakati. Na pia kuna sababu mbalimbali ambazo zinaweza kupelekea huyu mtu.
Kwa hiyo Doris yeye ni mmoja wa mabinti ambao alizaliwa akiwa njiti. Kwa hiyo alivyoona amekuwa akaona kuna haja ya kuwasaidia watoto wengine njiti ili waweze kuwa na maisha marefu. Kwa hiyo ni kitu kizuri ya kusubiri mpaka mbunge aanze kuleta vifaa mahospitalini.
Mimi ni mmoja kati ya watu ambao nilienda kwenye movement.
Ya pale alofanya Leaders, eh?
Leaders, yes.
Okay. Mwingine anaitwa Neman Karani. Ni mwezeshaji katika masuala ya stadi za maisha kwa vijana.
Mwanzilishi wa programu ya Okoa Kitaa iliyofanya kazi ya kubadili mitazamo na mienendo ya vijana wanaoishi jijini katika makazi duni. Kwa hiyo yeye Okoa Kitaa anafanya harakati huko vijiweni kwa ajili ya kuwapa awareness vijana wanajitambua, waache kufanya mambo mengine.
Yeah.
Kwa hiyo utamwona, yeah,
Utamwona kupitia kitaani nimezungumza naye.
Ah.
atazungumza zaidi. Kwa hiyo ni moja ya kijana ambaye aliona kwa nini vijana wengi mtaani wanapotea, kwa nini nisifanye kitu. Kwa hiyo Neman aliamua kufanya hicho. Mwingine anaitwa Given Edward, yeye ni mwanafunzi wa shahada ya kwanza katika Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM. Pia ni mwasisi wa myelimu.com iliyompa tuzo ya Malkia Elizabeth.
Wow.
Yes. Myelimu.com ni tovuti inayokutanisha wanafunzi wa sekondari kuanzia kidato cha kwanza mpaka cha sita kujadili masomo na mambo mbalimbali yanayowahusu wao kama vijana.
Namjua.
Umegundua? Sasa I think wewe ndio utakuwa umegundua ni kitu gani ambacho nilikuwa nakimaanisha maana ya kujiongeza. Mtu anaona nafasi au jambo fulani, ama alikuwa alishawishiwa kufanya jambo kwa sababu ya kitu fulani, aidha alipitia hilo jambo au aliona kwamba hii sehemu inahitaji msaada, yeye anaweka wazo lake pale, alafu kila kitu kinakuwa mzuka.
Yeah. Alafu akafanya. Alright. So tunaona kuna watu ambao walifanya kitu kwa ajili ya afya, kuna watu ambao walifanya kitu kwa ajili ya elimu, ila ningependa kujua vijana hapa kutoka The Movers, kutoka kuko kwenye TV, mwalimu hapa, dada kutoka sijui Millennium Engineers, wao wanafanya nini? Tuanze kuongea. Diana, nini maana ya kujiongeza?
Kujiongeza kwangu ni kwenda nje ya scope ambayo wewe sasa hivi ulipo. Yaani ni kufanya kitu tofauti. Unaweza ukawa mwalimu, unaweza ukawa mwanafunzi, lakini pia unaweza ukafanya kitu kingine tofauti na kile ambacho kinaleta manufaa kwako na kwa jamii ambayo inakuzunguka. Ile ni kwenda kujiongeza, umejipa zaidi, kujipa talanta zaidi nasema.
Okay. Zaidi. Ehe, kama
As in
Talanta.
ulikuwa unapiga hatua ya kwanza, unapiga ya pili na ya tatu.
talent. Unapiga pili ya tatu.
Nicholas, nini maana ya kujiongeza?
Kujiongeza ni kupiga hatua mbili wakati wenzako wanapiga moja. Ya, kujiongeza ni kufikiria zaidi ya wanavyofikiria wengine.
Wengine.
Ya, na sio kwamba unakuwa talented sana kufikiria hivyo, hapana. Ni kuliona tatizo na kujua namna gani ya kulitatua.
Kufikiria wengine na unafanya.
Ya.
Tuongelee The Movers. Wewe kama kijana katika The Movers umejiongeza vipi sasa? Ili tuone mfano halisi.
Mimi ya, okay. Mimi kama kijana niliona kuna haja ya kuwa inspire vijana wenzangu na kuchange mindset zao. Kwa hiyo nikaamua ni start movement ambayo kama mimi ambavyo nimeweza kuchange mindset yangu, basi naweza nikashawishi hata vijana wawili watatu wakaweza kuchange mindset zao, na mwisho wa siku wale vijana wawili ama watatu wakachange mindset za vijana wengine.
Wakaweza kubadilika za wengine zaidi.
Mwisho wa siku unakuta taifa zima limebadilika.
Limebadilika.
Yeah.
Kwani lakini Lien, kwani
Okay.
Hiyo zaga vijana kama kasi.
tatizo la mindset ni nini? Yaani mindset, kwani change? Kuna shida gani na mindset?
Atakujibu. Tunaenda kwanza kwa Zuhura. Zuhura,
Ndio.
Saa ingine unajua inabidi mjibu.
Yeah.
siwezi kumpa jibu, atampa jibu huyu hapa ambaye ameshaongea. Kwa nini? I'm here to execute people, kuwasaidia watu.
Asante. Asante mama.
Sawa.
Afu you guys, you like interfering other people, eh?
Basi sawa.
Haya.
Oh.
Zuhura, niambie ni namna gani tunaweza kuwa inspire wabunge ili wao waweze kujiongeza zaidi.
Ndio.
Sasa niambie njia za jinsi sisi ambao tunaweza tukajiongeza.
Njia mojawapo ni kama ulivyokuwa umeongelea swala la kuweza kushiriki kumshauri mbunge wako kufanya kitu tofauti cha kumwendeleza sehemu yako. Kwa hiyo namna ambayo tunaweza tukawasaidia wao kujiongeza ni kuanza kuwaonyesha kwamba sisi wenyewe tunaweza tukashiriki katika kusaidiana nao kufanya hizi shughuli. Kwa sababu mara nyingi tumekuwa tukisema serikali haijafanya hiki, hapa serikali barabara, hapa serikali nini, lakini tunaweza tukaanza wenyewe, lakini sio kuanza kimya kimya kwamba wao wamekaa kimya kwa sisi tumeamua tu wenyewe, haitakuwa vizuri. Ni vizuri kwamba kama tumeamua kwa pamoja kulitatua tatizo fulani, tunamshirikisha na kiongozi wetu wa karibu ili na yeye aweze kufanya zaidi.
Na kiongozi mwingine afanye zaidi.
Anaweza asijue matatizo yote kwa sababu ana vitu vingi vya kushughulikia na yeye ni binadamu, ana familia na vitu kama hivyo.
Usinichore. Kelvin, niambie, mpe Kelvin.
Aboreshe zaidi.
Kelvin, niambie ni namna gani sisi tunaweza sasa kuwa mashujaa tunawa inspire wabunge. Tuongelee mfano zaidi, wewe kama wewe. What are you doing?
Mimi ni mtangazaji na nimejikita sana sana kwenye masuala mazima ya elimu. Mimi kwa kutumia mfano wangu nimeweza kujiongeza kwa kuangalia zile challenges ambazo zina face sana sana sekta ya elimu. Unajua kwa Tanzania yetu tumekuwa nyuma kidogo katika swala zima la elimu, na ni moja kati ya yale matatizo matatu ya wale maadui watatu wa nchi.
Yeah. Watatu wa nchi.
Kwa hiyo alafu tumekuwa tuna generation ya watu wengi ambao wanazaliwa kila siku lakini kwa sababu ya kukosa elimu bora, kwa hiyo wanaangukia kuwa watumwa.
Elimu bora.
Okay.
Nikimaanisha kwamba mtu yoyote ambaye anaweza akapata elimu bora ni yule mtu ambaye anaweza akajiongeza kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu ule ujinga unaondoka. Kama unaamua leo mnapika labda mnatengeneza labda mnakaanga miogo sehemu moja, wewe ukaamua kusema kwamba mimi hapa napokaanga miogo nataka niongeze na soda, ili yule mtu anayekuja kula miogo aweze kunywa na soda.
Na soda.
Tayari umeshajiongeza, umeshafikiria mbele zaidi. Kwa hiyo mimi niliona kabisa kwamba sekta ya elimu inahitaji sana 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 mabadiliko, lakini mimi siwezi kuyaleta hayo mabadiliko.
Wewe peke yako.
Mimi peke yangu siwezi, yani mimi siwezi kuyaleta mabadiliko. Kwa maana hiyo mimi nitawahamasisha viongozi ambao wako waweze kuleta mabadiliko, nita trigger ama nita alter.
Okay. Utatrigger
Kwa hiyo ninachofanya mimi kama kijana, nimejiongeza kwa kuonyesha na kufunua zile challenge zote kwa kupitia ile platform ambayo mimi nipo sasa hivi.
wengine. Platform ambayo unayo.
Namna hiyo.
Okay, tuhamie kwa Mohamed. Kuna swala moja ameliongelea kwamba ni kijana anaweza kujiongeza pale ambapo amepata elimu bora. Tumzungumzie kijana ambaye hana elimu bora sasa. Anaweza kujiongeza vipi?
Unajua, tunapozungumzia swala la kujiongeza, tunazungumza moving beyond boundaries, kwamba kuna mipaka katika maisha tumejiwekea, na hiyo mipaka sio halisi, ipo kutokana tu na fikra zetu kwamba tunaona kwamba hili jambo mwisho ni hapa, hatuwezi kumove.
Asante.
Haliwezekani.
Sasa kuona hiyo mipaka haihitaji uwe na university degrees na nini, ni kuona tu kwamba hapa jambo fulani halipo sawa na ninaweza kurekebisha. Kwa hiyo ni utambuzi, uangalie kwa jicho la tatu, uangalie kwa jicho la ziada, alafu kuona kwamba watu wanashindwa kusonga mbele kwa sababu ya hii mipaka.
Ya hilo tatizo.
Sasa mimi naivuka hii mipaka na kwenda mbele yake. Ukiivuka ile mipaka utajikuta kwamba kuna njia sasa za kutoka, kutatua matatizo na kufanya vitu viwe bora zaidi. Kwa hiyo kwa mfano mtu hana elimu, anauza tu genge, lakini tatizo linalowakabili wauza genge ni kwamba wananunua nyanya kwa bei kubwa, lakini zinaoza. Hana elimu ya chuo, lakini anaweza kufanya mechanism zile nyanya zisioze. Mechanism yake ni kwamba aziuze haraka.
Zikaendelea kwa
Ili aziuze, badala ya kuzipanga mafungu, yeye atakuwa anawapitishia watu nyumbani akiwa ameziweka kwenye nini? Packets. Kwa hiyo tu amevuka ule mpaka. Kwa hiyo by any means mtu anaweza kufanya, awe na elimu awe hana.
Good, good. Okay. Mpe Zura mara moja. Zura, kuna watu ambao nimewazungumzia hapa ambao wao wamejiongeza kwa namna moja au nyingine.
Ndio. Ndio.
Hebu tuambie tunajifunza nini kwa baadhi ya vijana ambao wamejiongeza na kufanya vitu kwa ajili ya jamii yao. Sisi kama vijana tuliokuwepo hapa na ambao wanatuangalia kupitia Clouds TV, tumepata funzo gani?
Funzo ambalo labda niseme funzo, nisiweze nikasema funzo ambalo wameshapata kwa sababu kila mtu ana ufunuo wake na ufunuo unakuja kwa spidi tofauti.
Kwa speed tofauti.
Kwa hiyo ambacho ninaweza kusema kwamba wanatakiwa kukiona, ambacho wanatakiwa sasa kujitengeneza kukiona ni kwamba kila mtu anaweza kujiongeza na kila mtu ana jukumu la kujiongeza.
Anaweza kujiongeza. Okay.
Kwamba kila mtu anaweza kujiongeza kama alivyosema kakaangu hapa Mohamed kwamba tumejiwekea mipaka fulani ambayo sio halisi. Kwa hiyo kwa kuvuka hiyo mipaka tunaonyesha kwamba kila mtu nini anaweza kujiongeza, na ni lazima kujiongeza ili tuweze kufika mbali, kwa sababu tumeambiwa kwanza na Mungu kwamba sisi hatukuumba tuwe vilaza vilaza, katuumba tuende mbali.
Anaweza kujiongeza. Kuweza kufika mbali. Okay.
Kwa hiyo maana yake inabidi sasa tusimwangushe, tupige kazi, tujitahidi kwa namna yoyote.
Tuendelee mbele. Okay.
Soma vislip ka yenyewe hivi.
Tunamalizia changamoto tunazokutana nazo kwa haraka haraka.
Vilaza vilaza vipi?
Changamoto nyingi tunazokutana nazo ni namna gani ambapo wale vijana wanapokea kile ambacho unaenda kuwapelekea. Unajua unavyoongelea kuchange mindset na nini, ni unaongelea sawa sawa na mtu yule anayetumia dawa. Unajua dawa zinapokuwa induced kwenye mwili wa mtu zinabidi, ya nimesoma science.
Science sha.
Yaani iwe anatupa mambo magumu magumu ila matamu.
Umeona? Yaani dawa unavyoitumia dawa inabidi ikabadilishe kitu. Sasa dawa zinakuwa na side effects na inategemea mtu atakavyo respond kwa zile dawa. Kwa watu
Naelewa.
Hadi kama mtu ana allergy.
wengine unaweza ukamfikishia ule ujumbe, yani ikawa kama allergy kwake, yani akai respond in different way. Yeah.
Okay, tumalizie ushauri wako.
Ushauri mmoja ni kwamba ningependa vijana wengi including us tupende kuwa curious, yani tuwe wadadisi. Tusiangalie tu kwamba mtu fulani ndio anatakiwa afanye kitu fulani au mtu fulani lazima niwe na bilioni 1 au lazima niwe na milioni 5 ili nianzie kitu.
Anatakiwa kufanya kitu fulani ndio nifanye kitu.
Anza chini kabisa. Hata yule muokota kopo leo anaweza akaja kuwa muokota kopo Tanzania nzima akawa anavaa suti. Kwa hiyo it is possible.
Watu wa humu leo hapana kwa kweli.
It is possible.
Sikiliza.
Yeah.
Unajiongeza kama ulikuwa unaokota makopo Tandale.
Unajua huyu asiwaambie kitu, unamwona huyu? Ngoja kwanza naambie ukweli. Sasa mimi natoa siri. Mnamwona huyu dada huyu? Unamwona vizuri huyu? Huyu dada sasa nakwambia ni engineer. Na niseme?
Usiseme.
Sema.
Simuona yeye sio sister du hivi lipstick nini lip shine anang'aa.
Anavaa yale madude yao yale.
Anapiga overall, anapanda juu, panda ngazi, anachukua nyundo ana nini?
Overall afu baba anaenda sana.
Sema vilaza kwa kizungu vislipu vislipu.
Okay, tumezungumza mengi sana. Naona vijana humu ndani leo wana madini sana, lakini kiufupi tunaongelea jinsi gani tunaweza kujiongeza. Wametoa ushauri kwamba popote ulipo, hata kama uko katika hali duni kiasi gani, usijiwekee mipaka kwamba wewe huwezi kufika mbali. Kwa hiyo dream big, follow your dreams.
Yeah.
I'm so sure ambao uko nyumbani kuna mengi umetuandikia kupitia Twitter na Naji yuko tayari kwa ajili ya kusoma.
Yeah.
Yeah.
Yaani nimefurahishwa kwanza na mlichosema. Kikubwa nilichokipata nimegundua kwamba kujiongeza sio kipaji. Ni maamuzi. So kutoka Twitter, Mujuni Baitani JR at M Baitani anasema kuendekeza starehe ni janga, ila kuwa mbunifu ni maendeleo.
Vislipu vislipu.
Huyo ni Mujuni. Anasema tena Tanzania ni nchi ya fursa kama wanavyosema wazungu kuwa New York ni mji wa fursa. Vijana tumekuwa wazembe na tunadharau sana. Maoni ya Mujuni hayo.
Yeah.
Yeah. Shaban Rapwi 433 at Shaban Rapwi 433 anasema ni kuongeza juhudi na kufanikiwa. Kwa hiyo kujiongeza kwake ni kuongeza juhudi. Chochote unachofanya ongeza juhudi.
You do it at your best.
Dar es Salaam inaweza kuwa ni mji wa fursa.
Yeah. Of course, kama Mujuni alivyosema kwamba kama New York ilivyo mji wa fursa kwa sababu yeah.
Kama New York inaweza kuwa ni fursa, Dar es Salaam inaweza kuwa ni fursa. Kwanza kwa sababu moja, ina watu wengi.
Yeah.
Lakini unajua mtu anaweza akawa mkoa kama wa Mwanza. Mimi ninavyoangalia ni mkoa ambao una ziwa kubwa la Victoria, alafu pia ni mkoa ambao watu wakifanya kilimo kidogo rutuba yake ni nzuri. Uone kwamba ukiwa kule ndio unaweza kujiongeza kwa sababu ni jiji tu hapa.
Umeshasema moja, umeshasema kwamba ni sababu ya ziwa Victoria. Lakini Dar es Salaam huenda zikatokea nafasi nyingi sana,
Yeah.
Katika nani gani?
yani nyingi tofauti tofauti. Yani tofauti tofauti, isiwe moja tu.
Okay.
Yani isiwe kwa mfano ulivyosema Mwanza, Mwanza ni ziwa Victoria.
Naomba nimalizie. Angela Francis kutoka Twitter anasema vijana tuwe na jitihada binafsi katika kushiriki katika shughuli za maendeleo. Yeye ni mwanaharakati Angela. Lazima tuwe na jitihada binafsi ili kujiongeza.
Okay.
Hakuna mtu atakuja kukufuata atakugongea hodi, jamani Kelvin amka ujiongeze.
Kweli.
Unajua kuna
Sio kama yenyewe hiyo.
Kabisa.
kitu kimoja nimejaribu kuangalia, kuna mazingira ambayo kijana unaweza ukawa unaishi alafu ukapata wazo la kufanya kitu. Wakati unataka kulifuata lile wazo ukakutana na changamoto nyingi sana pale. Kuna watu tu wanakubania, hamna hela, hamna nini.
Kawaida. Kawaida.
Nafika point kwamba unashindwa hata kuendelea mbele. Ila jambo moja ambalo tunatakiwa kuwa nalo ni kwamba tujaribu kupush ndoto zetu.
Yeah.
Unajua utaki kitu
Nimeongea pale kimasiara sana.
Kwa sababu kuna challenges au tunakumbana na challenges.
Yeah.
Zipo challenges nyingi sana ambazo tunakumbana nazo. Lakini kitu kimoja ni kwamba bado vijana wengi tuna uoga
Nani akamwambia
wa kuendelea.
kwamba wa kuendelea, kama nimeshakutana na challenge hii ya nini, kwa nini niendelee kupursue kile kitu ambacho nataka kufanya. Kwa hiyo kama tukiamua sasa, tukisema kwamba bwana sisi uoga tuweke pembeni,
Yeah. Tuwache.
lazima utuseme.
tuendelee,
Yeah.
Big shout ziende kwa
So
lazima tusue.
Doris Moleli, ziende kwa Neman Karan na Given Edward kuhakikisha kwamba hivi wameji
Ongeza. Na wewe pia ambaye
ongeza.
Ongeza.
unatuangalia kupitia nyumbani, kama kuna harakati unazifanya mtaani kwako alafu hatujui, labda uko mkoa wa Mwanza, Arusha, Morogoro, shout outs to you popote ulipo,
Bukoba.
And shout outs, I think, to us too, to us.
tuna respect your hustles. God bless you. Alafu
Hata sisi tumejiongeza wote hapa. Au sio?
Kabisa,
Yeah.
okay,
kabisa.
Hey.
Yo, mimi naomba niambie kitu. Niambie kitu gani ambacho mnakipenda kutoka kwa Naji. Yaani kuna vitu vyake fulani hivi.
Kupitia Facebook, Instagram, YouTube na Twitter. Usikose
Jiongeze.
kujiongeza. Okay. So guys, kuna kitu ambacho nadhani mkikisikia mtafurahi sana. Mnafahamu kwamba Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi za Afrika za Kusini, nchi za Afrika Kusini, yani SADC, ina jukwaa la vijana, yani forum ya vijana. Na jukwaa hili linawapa nafasi vijana wa nchi za Afrika Kusini ikiwemo nchi yetu Tanzania kujadili mapendekezo juu ya mambo yanayowahusu.
Mapendekezo haya huwasilishwa kwa waziri muhusika. Na swali langu ni hili, ni vijana wengi tunapenda sana kulalamika, na pia tunalalamika, lakini pia tuna idea nzuri sana ambazo tunaziongelea tu chini chini. Sasa mimi nauliza, umeshawahi kupendekeza idea yako katika jukwaa husika? Kama ni elimu, kuna majukwaa ya elimu. Kama ni afya, kuna majukwaa ya afya. Na wewe unalalamika, umeshawahi kupendekeza hiyo idea katika jukwaa lolote hilo, au unabaki kulalamika?
Jiongeze, kupendekeza,
Yeah. Kwa hiyo ni point ni kwamba ujiongeze, una kupendekeza katika yani idea yako
kuipendekeza.
Wazo lako.
katika majukwaa ya
Okay. Kama Naja anavyouliza kwamba umewahi kupendekeza wazo alafu likatekelezwa au halijawahi kutekelezwa, lakini pia wakati unaweka wazo, je, wazo hilo uliweka mikakati ya utekelezaji?
yeah.
Utatuambia kupitia Facebook, Instagram na Twitter, ila kwa sasa hivi tunaenda katika break fupi, tukirudi tunaendelea hapa hapa ndani ya Ndoto Kubwa ya Clouds TV.
Ushamwona Kanye West